Naitwa Baba la Baba maarufu. Nataka kuzungumzia mchezo kati ya Simba na Yanga tarehe 4 ya mwezi wa kwanza 2020. Kiukweli mchezo hautokuwa rahisi kama mnavyotambua wapenzi wa soka kwamba siku zote dabi ni ngumu. Katika dabi timu zote zinakuja zimejiandaa kisaikolojia kwamba nakwenda kupambana ili niweze kupata pointi tatu, na la sivyo kama ushindi nikikosa basi nipate draw. Ila nikiutazama mchezo wa Yanga na Simba siku ya tarehe 4 utakuwa ni mchezo mgumu kwa pande zote mbili. Yanga si kwamba watakuja kama tulivyowazoea, lazima watakuwa wamebadilika kwa kiasi fulani, sio kiasi kikubwa sana, ila watakuwa wamebadilika. Hivyo ni waase tu wachezaji wa Simba wasije wakabweteka wakaona kwamba wanaweza waiheshimu mechi hii, wakiwa ndani ya uwanja wafanye kweli, dakika 90 ziongee, tupate matokeo mazuri. Matarajio yangu kama shabiki wa Simba, naona kuna goli zisizopungua 4. Nawaambia tu wanangu wa Simba, hii ni sauti ya mtu kutoka kamati ya roho mbaya, yani kamati ya watu wabaya, watukutu. Simba Tanzania, kamati ya roho mbaya. Sisi tumekunywa mavi ya mende kwa ajili ya Simba. Hizo 4. New Senior Fans of Simba, mwenyekiti Baba la Baba.
Sisi hatujafanya amsha siku nyingi sana, unajua tushazoea zile kina Al Hilal, TP Mazembe, AS Vita. Zile hatujafanya sisi mwaka huu. Alafu Yanga ndo anakuja kwetu sisi. Wewe unategemea nini hicho kitu unafikiria? Hicho kitu unategemea nini? Lazima alizwe tu, na atakavolizwa sio kama vile tunavyomzoea. Mwaka jana kajitahidi mpaka anaacha gari lake. Kajitahidi mpaka anaacha. Ngoja sasa nikwambie.